Hapo ipo sawa. Sasa hizi news leo ndo leo tunamalizia hizi news hizi ambazo tulikuwa tunazisoma kuanzia wakati uliopita. Leo ndo tunaenda kuzimalizia. Sasa leo tutaangalia huku kwenye chati huku. Tutaangalia kwenye chati hapa namna jinsi tunavyoweza kuzipata news hapa hapa, kuona kuseti yani ili uzipate news kwenye chati yako hapa hapa. Ona, na make sure kwenye kufanya kwako analysis unatumia hii hapa hii application ya nani ya TradingView ndo ni nzuri kwa kufanya analysis kwa sababu ni ya kisasa zaidi, kwa hiyo ina features nzuri zaidi za kufanya ufanye uchambuzi vizuri. Unaona sasa katika news tulikuwa tumeangalia namna jinsi ya kuzisoma na kuzitafsiri na jinsi ya kuact. Unaona, na leo naona tarehe 21 kulikuwa kuna news hapa mbili ambazo zenye umuhimu, lakini zilikuwa zote zina use Canadian dollar. Kwa kuna core retail sale na retail sale. MM manake monthly, kila mwezi inatoka hii. Unaona sasa nataka tuangalie sasa kuna news, yani hata kama ukiwa wewe au trade news au trade kwa kutumia news, manake ujue kuna watu waga watumii kabisa hizi news, hawa trade hizi news kwa sababu inategemea na mtu personality yake. Kuna watu wengine hawawezi pressure, hawawezi kuhimili pressure za news. Kwa hiyo kuna watu waga wa trade news kabisa, wanaachana na news. Yani ikifika mida kama ina approach mida ya news, a trade, anafunga trade zote, hata kama alikuwa yupo kwenye position anatoka. Umeona? Hiyo ni kutokana na personality yake. Alafu kuna watu wengine huwaga wenyewe hawatumii technical, hawa trade technical, wana trade news tu. Kutokana na wao ndo wanaona kwamba kwenye news ndo wana profit zaidi. Lakini wote wanakuwa wana utaalamu, wanakuwa wana mbinu zao ambazo wanazitumia, ambazo wameziona zinafaa na zimeshawapa matokeo. Umeona? Sasa maanake ndio ujue kuna ndio maana kuna fundamental trader na kuna technical trader. Kuna watu ambao wanatumiaga tu technical, hawajihusishi na news, na kuna watu ambao wanatumiaga tu news, hawajihusishi na technical. Alafu kuna kundi la watu wengine ambao ni matrader ambao wao waga wanachanganya. Umeona, wenyewe wanaiita hiyo ni kwamba ni strategy ya kisasa zaidi. Wanachanganya zote technical pamoja na fundamental. Umeona, na ni vizuri kuzichanganya zote. Umeona, lazima uzichanganye zote, lakini unakuwa unaenda specific kwenye pair ambayo unakuwa unaitrade. Umeona, sasa kuna news ambazo hizo hata kama ukiwa wewe kwa mfano hautumii news au trade kwa kutumia news kutokana na personality yako, lakini kuna news hizo ambazo lazima uzijue. Yaani kuna news ambazo hata technical trader lazima uwaga wana pay attention na hizo news, kwa sababu ni news ambazo lazima uzijue, haijalishi una trade news au hau trade news. Ni muhimu uzijue hizo news kwa sababu ni lazima uzijue. Umeona, na ndio hizo nataka sasa tuziangalie leo, tuzielewe. Zipo sio nyingi, kama tatu ambazo ni hizo zina volatility, zinasababisha volatility kubwa sana sokoni, na zikitokea volatility yake inakaa yani hata mwezi soko kama ni imekuja vibaya kwa hela fulani, unakuta ile hela ina drop hata mwezi mzima, au kama imekuja vizuri kwa hela fulani, unakuta hiyo hela ina rise hata kwa mwezi mzima, kutokana na nguvu ya hizo news ambazo lazima uzijue. News ya kwanza kabisa ni NFP, kama utakuwa ushaisikia. Hiyo ni news namba 1, na hii NFP inaihusu Marekani tu, ni NFP ya Marekani. Hii ni news namba 1 ambayo lazima uijue, haijalishi wewe ni fundamental trader au technical trader. Hii hapa news hii bwana, hii news ni ya maajabu sana. Hii inatoka kila mwezi, inatolewa na serikali ya Marekani, kuna na kitengo cha ajira cha Marekani wanaita Bureau of Labor Statistics, kwa kifupi BLS, ndio kitengo ambacho huwa kinahusika na kutoa hii taarifa ya NFP. Hii NFP inatoka kila Ijumaa ya mwanzo wa mwezi, yaani kila mwezi unavyoanza, Ijumaa yake ya kwanza ya mwezi inatoka hii news, inatolewa na hicho kitengo cha BLS hicho cha Marekani. Na hii hapa NFP ni kirefu chake ni non-farm payroll, ndio kirefu chake, lakini maana yake sasa, maana yake ni kwamba hii ni wanasema kwamba ni idadi ya watu walioajiriwa na watu ambao wanapokea mshahara, wanalipwa kutoka kwenye uchumi wa Marekani, na hawa watu wanakuwa wame exclude au wametolewa wale ambao ni wanaojihusisha na kilimo, Na ndio maana inaitwa non farm payroll. Haiwahusu watu ambao wameajiriwa katika sekta ya kilimo, lakini pia haiwahusu watu ambao wameajiriwa katika sekta hizi za NGO. Umeona hizi NGO haiwahusu, inawahusu vitengo vyote ambavyo vya kiserikali na vya binafsi ambavyo vimeajiri watu walioajiriwa katika sekta zote za serikalini, lakini inaondolewa mambo ya walioajiriwa kwenye kilimo, ndio maana inaitwa non farm payroll. Umeona, ukitoa watu ambao wapo kwenye kilimo na watu ambao wapo kwenye NGO, basi watu wengine wote walioajiriwa ndio idadi yao. Naona chati yangu ilikuwa imetoka, ngoja nirudishe hapa. Yeah, unaona. Kwa hiyo NFP ni ndio hivyo tunasema kwamba ni idadi ya watu, ni namba, jumla ya namba ya watu ambao wameajiriwa katika uchumi wa Marekani. Ukiondoa watu ambao wameajiriwa katika farms na non profit organization pamoja na private household, watu ambao wafanyakazi wa ndani na vitu kama hivyo. Umeona sasa kwa nini ina matter, kwa nini ni muhimu NFP? Kwa sababu hii ni wanaita ni key economic indicator, ni indicator kubwa ya kiuchumi ambayo traders wote wanaiangalia dunia nzima, kwa sababu inaleta insights za kujua kwamba uchumi wa US utakuwa na afya ama utakuwa na strong ama utakuwa weak kwa sababu ya hiyo namba, kwa sababu kumbuka ni idadi ya watu walioajiriwa. Umeona, na watu walioajiriwa, kwa sababu hata ukichukulia tu uchumi wa kawaida ambao wa kawaida tu kwamba watu wakiwa wameajiriwa wengi, uchumi huo unakuwa, kwa sababu watu wengi watakuwa na uwezo wa kununua, wafanyabiashara watakuwa wana uwezo wa kuuza bidhaa, kwa sababu watu wengi wameajiriwa, watu wengi wana purchase. Kwa hivyo uchumi unakuwa wa nchi, uchumi unapokuwa ndo currency ya nchi inapokuwa. Lakini ukija kinyume chake, na yenyewe ni ukweli kinyume chake, kwa maana ya kwamba watu walioajiriwa wakiwa wachache, manake inaondoa hela kwenye mzunguko, ni mbaya kwa uchumi na inasababisha currency ya nchi husika inashuka thamani. Umeona? Kwa hiyo ni kipimo muhimu, yani ni indicator muhimu sana ya uchumi kwa hasa kwa nchi hiyo ya Marekani, kwa sababu hivi vitu kwa kibongobongo hapa unaweza usione sana impact yake, lakini kwa nchi za wenzetu zilizoendelea ambazo vina wataalamu wa kiuchumi, mambo yote yanaenda kwa measuring, wanafanya measurement na wanajua kiuchumi kabisa kwamba hichi kitu kimetokea kitaleta effect gani na kweli kinaleta effect gani. Unaona, kwa hiyo ndo maana ina matter sana hii non-farm payroll. Kwa hiyo yani sio ya kuichukulia poa, kwa sababu kwa hapa kibongobongo waga hatuichukulii kwa sababu hata waga itangazwe kwanza, hatujui kwamba watu walioajiriwa ni wangapi, watu ambao hawajaajiriwa ni wangapi, hatuifuatilii, lakini ni indicator kubwa sana ambayo ni muhimu sana ambayo inakujulisha hata kama kwa mfano Tanzania wangekuwa wanatangaza kwamba mwaka huu mwezi huu serikali na pamoja na sekta binafsi tumeajiri watu labda milioni 5, alafu mwezi huu tena wakatangaza tumeajiri watu milioni 4, ingetusaidia si kuweza kujua kwamba uchumi wa shilingi yetu unakuwa au unaporomoka. Umeona thamani ile ya shilingi. Sasa kwa nchi zilizoendelea, yani hichi ni kipimo kikubwa na ni kitu muhimu ambacho ndio maana kinafuatiliwa duniani kote, na ndio maana NFP siku yake hiyo Ijumaa ya mwanzo wa mwezi, yani watu wote wanakuwa wanatulia, hata kama wewe hauitrade, maana yake lazima ukae chini uachane nayo, usiingie kwenye trade, kwa sababu inaweza ikakuharibia mipango yako yote, hata kama hauitumii hiyo. Ndio maana hata watu wengine ambao hawaitrade waga wakijua kwamba leo ni NFP, anaacha aingie hata kwenye position, kwa sababu anajua inaweza ikanivurugia ratiba zangu zote na ikanivurugia kwa sababu si trade. Na kwa wale ambao wanaitrade inakuwa ndio siku ambao wanakuwa wanajiandaa, wanaisubiri kwa hamu, kwa sababu wanajua inaletaga volatility kubwa sokoni. Umeona? Kwa hiyo jinsi inavyo affect soko sasa NFP ni simple, yani ni simple, ni simple sana, na nimeshakuelezea maana yake, na ni hiyo hiyo maana yake ndo namna jinsi inavyo affect soko ni kwamba NFP ikiwa kubwa kuliko expected, ndo tunarudi pale pale kwenye actual na forecast. NFP waga wanauchumi wanaleta ile forecast ya kwao wao wenyewe, wanaleta forecast kwamba NFP inaweza ikawa labda 200,000 mwezi huu au 300,000. Hiyo inakuwa ni pale pale. Ngoja niweke hapa ile chart yetu ya Forex Factory, wanakuwekea hiyo hapo forecast, alafu inakuja sasa kwenye news yenyewe ndio inakuja actual NFP, inakuja actual yenyewe inatoka ni ngapi. Kwa hiyo yenyewe ni hivi, ni kwamba actual ikiwa kubwa kuliko forecast, hiyo ni nzuri kwa uchumi, Na ni nzuri kwa uchumi kwa maana gani? Ndio tukijaribu sasa kuichambua tunakuja kuona kwamba NFP, kwa sababu hii ni namba ya watu ambao wameajiriwa kwenye uchumi, basi tunataka kuona watu hawa wawe wengi. Wakiwa wengi, maanake ndo nzuri kwa currency ya nchi. Maanake hapo tunaizungumzia dola sasa, wakiwa wameajiriwa wengi. Na hii ni inaihusu Marekani tu. Hii NFP ni non farm payroll ya Marekani, yaani waga inatolewa na Marekani na inatoka Marekani tu, lakini nchi labda zingine kama UK labda watakuwa wanao ya kwao, lakini hatuifuatilii na wala hata hatuijui. Yenye nguvu ni hii hapa ya Marekani, kwa sababu hii ndo inaamua uchumi wa dunia nzima. Hii non farm payroll ya Marekani ndo inayoamua uchumi wa dunia, kwa sababu USD ndo currency kubwa yani duniani, na ndo pair zote kubwa zinaenda against USD. Kwa hiyo USD ikipata effect yoyote ile, iwe nzuri au iwe mbaya, lazima kwenye hizi pair kubwa kunakuwa kuna volatility, kwa sababu USD inahusika kwenye pair almost zote, kwa sababu gold una trade dhidi ya USD, euro dhidi ya USD, GBP dhidi ya USD. Umeona? Kwa hiyo lazima ikipata effect USD, manake masoko mengi yanakuwa yana volatility kubwa yani huko sokoni, na ndio maana namna ambavyo ina affect soko sasa ni kwamba namba ikiwa kubwa, actual ikiwa kubwa, tunaposema kwamba actual ikiwa kubwa kuliko expected, manake ni kwamba ndo ile kwamba wali expect kwamba itakuwa labda watu 200,000, alafu actual imekuja watu 250,000 au watu 300,000, manake hiyo ni nzuri kwa uchumi. Hiyo ni nzuri kwa nini? Kwa uchumi, kwa sababu watu walioajiriwa ni wengi zaidi. Manake ile purpose ya watu walioajiriwa ambao wanatakiwa kuifanya kwenye uchumi wataenda kuifanya kwa vizuri zaidi, kwa sababu si watu wengi afu wana uwezo wa kupurchase, kwa wataenda watafanya manunuzi, watapokea mshahara, watalipa renti, hela itazunguka. Kwa hiyo uchumi utakuwa stable na hivyo currency itakuwa stronger. Sasa hicho kitu unaweza ukakiona kwa maelezo kwamba ni kirefu sana, lakini ni kitu kifupi sana kwa mtu, kwa trader, kwa matrader hicho ni jambo dogo. Yani akishaona tu namba hapa, mwezi huu namba ni ndogo, mwezi huu wa sasa hivi, mwezi uliopita namba labda ilikuwa 100,000, mwezi huu 200,000. Yani hicho kitendo sio kirefu tena, kinakuwa ni kitendo kifupi sana, kwa sababu tayari kichwani anakuwa trader ashatafsiri kwamba hela ya USD inaenda kuwa stronger. Hiyo ndo part inayokuhusu kwamba hela ya dola inaenda kuwa stronger. Kwa kama dola inaenda kuwa stronger, maana yake unatakiwa uende uwai uibuy, kwa sababu lazima itapanda thamani. Kama dola ni labda ni thamani yake ni 1.0334, maana yake ndo wakati sawa kuibuy hapo, kwa sababu tayari indicator imeshakwambia kwamba watu walioajiriwa ni wengi. Kwa hiyo unakuta ndio maana unakutaga mida ya news hiyo unakuta soko linaitika, kwa sababu unakuta mamilioni ya trader wote wanawahi, unakuta wana buy price, unakuta inaweza ika drop hata bar nne ndefu kabisa zina drop au zinapanda juu, kutokana na nini? Volume inakuwa kubwa, kwa sababu trader wengi wanaitrade hiyo NFP. Na wakati huo wale market maker na wenyewe wanakuwa wapo humo humo miongoni mwa trader. Market maker ndo hao kama mabenki na ma hedge funds hayo na makampuni makubwa ambayo yana trade kiasi kikubwa. Umeona? Kwa hiyo hii NFP bwana ni news ambayo lazima uijue, kwa sababu ni news ambayo yani effect zake ni hatari. Ina effect za hatari kwa sababu ikitokea inaweza kama ikiwa ni nzuri kwa dola, dola inaweza ikapanda hata kwa mwezi ikawa inapanda, na hivyo yani ina provide, waga ina provide zile swing trade, zile swing trade, swing trade ni zile trade ambazo una trade una hold hata mwezi, miezi miwili, unakuwa tu umehold ikiwa inaenda upande wako, lakini usije uka hold kama hela inaenda upande ambao sio kwako, unapata hasara. Umeona? Ukiwa unapata hasara unatakiwa uwe mapema sana uwahi kukata hasara, lakini price ikiwa inaenda upande wako unatakiwa ukimbizane nayo, yani unakuwa unaifuata mdogo mdogo. Kama bei imeenda 4,000, wewe stop loss unaileta kwenye 2,000. Bei imeenda 6,000, stop loss unaileta kwenye 3,000. Bei imeenda 7,000, 8,000, unakuwa unaifuata kidogo kidogo. Umeona? Sasa kinyume chake jinsi inavyo affect soko, umeona, ni kwamba ikiwa stronger, ikiwa actual ikiwa kubwa kuliko forecast, maana yake ni nzuri, umeona, kwa currency ambayo NFP inaihusu dola, kwa hiyo ni nzuri kwa dola, maana yake dola inaenda kupanda thamani. Lakini kinyume chake ni ukweli vile vile, kwa maana ya kwamba ikiwa weaker, umeona, actual ikiwa ndogo kuliko forecast, actual ikiwa ndogo kuliko forecast, maana yake ni kwamba watu walioajiriwa ni wachache, maana yake ni kwamba ni mbaya kwa currency ya nchi husika, kwa maana ya USD ni mbaya kwa currency kwa sababu watu walioajiriwa ni wachache. Manake ndio ile ile kwamba itaenda kuaffect uchumi, kwa maana ya kwamba watu wenye nguvu ya kununua watakuwa wachache sana, kwa maana ya kwamba biashara zitafeli, zitadorora na hivyo currency itakuwa weak. Umeona? Kwa hiyo hicho kitendo chote ni vile vile kwamba trader wanakitafsiri faster sana, wakishaona numbers tu, wakiona forecast ni 50,000 alafu actual imekuja 15,000, tayari ni ndogo kuliko forecast, tayari anakitafsiri moja kwa moja kwamba dola inaenda kuwa weak. Kwa hiyo hiyo action sasa unakuta matrader kibao wanaitafsiri hivyo hivyo, na wakati huo huo, wakati mmoja wote wanaenda wanasell. Na ndio maana kwenye NFP inatokeaga, yani bei inashuka kwa nguvu, yani ndani ya sekunde tu unashangaa bei imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Na ndio maana watu wengi sana waga hawaitrade NFP kwa sababu ni hatari wakati ule ule ambao inatoka NFP. Umeona? Lakini kama ni mtu wa kujilipua na upo tayari, manake ni unatakiwa uistudy na ujue jinsi ya kuitrade. Lakini mimi ninavyoitrade huwaga nasubiri hiyo movement ipotee ipotee, kwa sababu effect zake zina uwezo wa kukaa sokoni hata mwezi. Kwa hiyo waga si kimbilii ile siku ya kwanza kuitrade, kwa sababu ile siku ya kwanza kama ninavyokuambia trader wanakuwa wengi na inaweza ikaelekea uelekeo fulani moja kwa moja, na inaweza sometimes ikaelekea uelekeo wa chini ikaja ikarudi ikaelekea uelekeo wa juu ikarudi ikaelekea uelekeo wa chini, alafu ndo ikanyooka juu moja kwa moja. Umeona, hiyo sasa ndo kazi za market maker hao ambao wanakuwa wanawatoa watu kwenye stop loss. Umeona? Kwa hiyo ni NFP ni riski kubwa sana, lakini wakati huo ina return kubwa. Yaani ina riski kubwa na ina return kubwa. Kwa maana kwamba ikienda upande wako inaweza kukutengenezea hela ndefu ndani ya muda mfupi sana. Na wakati huo huo kinyume chake ni ukweli. Ikienda upande ambao sio kwako inaweza kukutengenezea hasara kubwa ndani ya muda mfupi vile vile. Umeona? Sasa hapo kuna kitu kinaitwa timing. Lazima ujue kutokana na uhatari wa hii NFP, lazima ujue jinsi ya kwenda na timing, jinsi ya kucheza nayo. Umeona, hii inakuwa released kila mwezi, inatoka kila mwezi hii data inatolewa na hiyo sekta ya kazi katika nchi ya Marekani, na inatoka kila Ijumaa ya mwezi, ya mwanzo wa mwezi. Yaani kila mwezi tu ukianza hapa, mwezi umeanzia mwezi mpya umeanza Jumatano, basi Alhamisi, Ijumaa NFP inatoka. Kama mwezi umeanza Jumatatu, basi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa NFP inatoka. Yaani sheria yake yenyewe hainaga tarehe maalum. Yenyewe ni kwamba Ijumaa ya kwanza ya mwanzo wa mwezi ndio inatoka NFP. Umeona? Kwa hiyo hicho ndio uweke kichwani. Sasa timing yake ndio hivyo kwamba wewe ndio unatakiwa ujue unaitrade vipi. Na mimi nishakupa mazingira yake kwamba kuna watu ambao wanaitrade kabla haijatoka au wanakuwa ndo wale wanauchumi ambao wanakuwa tayari wameshafanya analysis zao, na hawa mara nyingi wanakuwa ni wanauchumi wakubwa wabobezi, wanakuwa washafanya analysis zao pamoja na insiders, wanakuwa wanajua NFP itatoka itakuwaje. Kwa kabla haijatoka, hata masaa mawili kabla haijatoka, anajua NFP itasell ya mwezi huu, anaenda anasell mapema tu, anaweka position yake, anaitengeneza vizuri, anaweka stop loss, anaendelea na mambo yake. Umeona? Na kuna wengine ambao wao wanakuwa wanaitrade sasa pale pale, wanaisubiri itoke, ikishatoka papap, wameona actual imetoka ni kubwa, wanakimbia kule wanaenda kubuy, au actual imetoka ni ndogo, wanakimbia kule wanaenda kusell. Umeona? Sasa hiyo na yenyewe ndo ina effect zake kwamba mara nyingi utachelewa kwa sababu hauwezi kuwahi, kwa sababu soko linaitika kabla actual haijatoka. Umeona? Lakini kuna watu wengine ambao ndo wao wanasubiri kwamba itoke, alafu wanaanza kuobserve soko, wanaanza kuliangalia, na hapo ndo nipo mimi naliangalia soko kuona kwamba nataka nione watu wakiwa wanatolewa, labda watu ambao wamebuy wameweka stop loss juu, I mean wameweka stop loss chini watolewe, au watu ambao wamesell afu wameweka stop loss juu watolewe. Wakitolewa hapo mimi ndo nakuwa naingia, lakini sio mara zote nakuwa sahihi, sio mara zote bei inaenda upande wangu, kwa sababu soko ni unpredictable. Yani soko hakuna mtaalamu ambaye ana uwezo wa kulipredict 100%. Umeona? Kwa hiyo kitu kingine ni kwamba hii NFP waga ina tabia ya kuleta impact hadi kwenye asset nyingine. Ndo kama hivyo, yani hii ni NFP na inaihusu USD, pesa ya Marekani, lakini inaleta effect kwenye gold kwa sababu gold ina tabia ya kwenda kinyume na dola siku zote. Yaani ukiona dola inapanda ujue gold itakuwa inashuka, na ukiona gold inashuka ujue dola itakuwa inapanda. Yaani waga zinaenda different gold na dola. Kwa hiyo matokeo yoyote akiyapata dola yatamuaffect na gold moja kwa moja, kwa sababu wana tabia ya kwenda different.
Umeona? Kwa hiyo hii ina effect euro, ina effect GBP. Umeona? Kwa sababu kwenye pair ya GBP USD manake ni pound dhidi ya dola. Kwa hiyo ikipata effect dola manake ina effect inaleta effect moja kwa moja kwenye pair ya GBP USD. Umeona? Haya. Twende sasa hapa kwenye chati. Yaani kimsingi hayo ndo maelezo ya NFP, lakini nadhani nimeielezea vizuri kwa maana ya kwamba umuhimu wa NFP na ujue kwamba ni news ya kwanza katika news zote. Hii ni news namba 1 na ina volatility za hatari. Ngoja tuangalie kwenye chart hapa kama tunaweza tukaipata hapa. Sasa kabla ya yote hapa Trading View nilikwambia kwamba unatakiwa utumie Trading View kwa sababu ndo inafaa sana kwa kufanya uchambuzi. Trading View hapa kuna hizi unaona hapa hizi kama ramani hizi chini hapa ninapoweka hii kasa yangu hapa. Kuna ramani hiyo ya Uingereza, alafu kuna ramani hii hapa ya Marekani. Sasa hizi ndo news zile ambazo hizi zote tunazoziona Forex Factory huku. Hizi news tunazoziona Forex Factory hizi zote una uwezo wa kuziweka kwenye chart ya Trading View. I mean chart ya Trading View hapa zinakuwa katika mfumo huu. Maanake unakuwa unaona bars hizi candlestick zako unakuwa unaziona, alafu unaona baada ya muda gani, yani baada ya range ipi kutakuwa kuna news ambayo ni news ambayo una filter wewe mwenyewe kwamba kama mimi nimefilter news zenye umuhimu tu ndo niwekewe hapo, kwa sababu news zenye umuhimu ndo zinasababisha volatility. Kwa hiyo kama hapo nikibonyeza hii news, unaona inakuja hapa kwamba inaniambia muda, tarehe na muda ambao kuna hii news ya S&P Global Service. S&P hii ni index, tutakuja kuiona hii ni index. Umeona S&P Global Services ambayo ina effect S&P 500 kama ushaisikia index ya S&P 500. Umeona? Kwa hiyo hii news inahusu S&P na hii news nyingine. Kuna muda ni sawa sawa na kuangalia huko kwenye Forex Factory, lakini unakuwa unaangalia kwenye chart hapa. Na uzuri hapa kwenye chart unakuwa unaona kabisa candles zilizopo live zinazoendelea, alafu baada ya candle ngapi unajua kwamba kutakuwa kuna news kubwa hapa. Kwa hiyo ni rahisi kumonitor ukiwa kwenye Trading View hapo hapo. Unakuwa unafuatilia tu, unakuwa unajua. Lakini news na actual ikitoka inatoka hapa hapa live na unaiona hapa hapa. Ukibonyeza unaiona hapa hapa na unaweza ukaact hapa hapa bila kwenda huku kwenye Forex Factory. Lakini kwenye Forex Factory huku ni vizuri zaidi kwa sababu unapata kuona details nyingi. Umeona hapa details zake ni chache tu. Umeona kama unavyoona ni actual forecast na previous, umemaliza. Umeona huwezi kuona detail nyingi kama huku. Umeona? Lakini ni kitu ambacho muhimu ukakijua. Sasa kama hapa durable goods, inflation, sawa. Ngoja tuone huku past kama najaribu kuangalia kama tutaipata NFP ya mwezi huu. Leo tarehe 21. Basi ipo mbali, ipo mbali sana, ipo mbali, lakini ngoja tuangalie hapa Google hapa. Tuandike NFP volatility. Volatility ndo yani ile movement sasa sokoni, kupanda au kushuka. NFP volatility image. Wana hizi ni image tofauti tofauti ambazo zinaielezea hiyo NFP inapotoka, jinsi inavyokuwa inapanda na kushuka, lakini naona hapa tutapata kuielewa zaidi. Ngoja nitafute hapa, ngoja tuende kwenye time frame, daily time frame, one day time frame. Bali. Na okay, hii inaniletea news ambazo News ambazo zishatoka hawaweki, wanaleta news ambazo zinazokuja zinazofuata. Umeona, ndo hizi zinazofuata hizi. Kwa hiyo nadhani tutaiangalia hii news mwezi ujao, tutakuwa Ijumaa ya mwezi unaokuja huu, mwezi wa ngapi huu? Baada ya huu mwezi wa tatu, mwezi wa nne, Mungu akitujalia, Ijumaa tutaiangalia live na tunaweza tukaitrade live, na najua tutakuwa tushafika mbali sana. Tutaitrade hiyo NFP live hiyo, lakini nitawatafutia pia picha zake za volatility sokoni, namna jinsi inavyoletaga volatility sokoni hiyo NFP. Ila ni data muhimu sana na ni news namba moja katika news. Katika news unajua pia usije ukafananisha kuna news alafu kuna economic factors. Kuna factors za kiuchumi zinazo affect currency tofauti tofauti. Alafu kuna news tofauti tofauti. News kama news ni taarifa ambayo inatolewa. Umeona? Alafu kuna zile economic indicators au economic factors. Economic factors ndio hizo watu wanaangalia jinsi biashara trade zinavyoenda na vitu kama vingine vinavyohusiana na mambo ya trade. Umeona? Lakini news kama news huwa ni taarifa. Sasa katika taarifa namba moja ambayo inaongoza kwa kuwa na volatility ni hii NFP. Sasa ngoja tuizungumzie news nyingine ambayo pia inaongoza kwa ni muhimu, hata kama utrade news lazima uijue. Hii news ya employment na unemployment. Umeona? Employment. Sasa NFP, non-farm payroll, ni tofauti na employment na unemployment. Ni vitu viwili tofauti. Umeona? Employment kama employment inahusiana na watu ambao wameajiriwa, ajira. Yenyewe haijaweka kwamba haijamu exclude mtu ambaye anafanya ajira kwenye sekta ya kilimo, haijamtoa. Yenyewe imesema kwamba ni employment. Umeona? Na unemployment yenyewe imesema ni unemployment. Kwa hiyo NFP usije ukasema ukazani kwamba ni employment au unemployment. NFP inasimama kama NFP na inaihusu nchi ya Marekani pekee. Non-farm payroll, idadi ya watu ambao wameajiriwa katika nchi ya Marekani ukiwaondoa watu ambao wameajiriwa katika sekta ya kilimo pamoja na NGO na umeona. Sasa employment na unemployment na yenyewe ni indicator muhimu kwa sababu na yenyewe purpose yake ni the same same. Umeona, isipokuwa maana yake inatofautiana na NFP kutokana na jinsi NFP ambayo imewa exclude wale watu ambao wanadili na sekta ya kilimo pamoja na NGO. Employment haijasema chochote kwa maana kwamba employment inachukua kila kitu. Umeona? Sasa ni yenyewe ni indicator muhimu na ni indicator ambayo maelezo yake yanafanana na NFP. Kwa sababu employment, watu walioajiriwa wakiwa wengi ni nzuri kwa currency ya nchi husika, na watu walioajiriwa wakiwa ni wachache ni mbaya kwa currency ya nchi husika. Ikiwa nzuri kwa currency una buy, ikiwa mbaya kwa currency una sell. Ni hivyo, ni simple kama hivyo. Umeona? Alafu unakuja kwenye news nyingine ambayo namba tatu, hiyo news inaitwa CPI. Umeona? CPI ni Consumer Price Index. Umeona? Hiyo na yenyewe ni news ambayo ina umuhimu mkubwa sana kwenye forex. Umeona? Na ina umuhimu kwa sababu hichi ni kipimo ambacho kinapima namna jinsi uchumi unavyokuwa. Consumer Price Index ni indicator yenye umuhimu ambayo inapima jinsi pressure ya bei katika uchumi. Yaani nielezaje hii CPI? CPI ni tunasema kwamba ni kitu ambacho kinatumika kupima mfumuko wa bei katika uchumi wa nchi fulani. Kinapima mfumuko wa bei, ndio hii CPI. Kama watu wanaofanya purchasing power ndio watu wanaonunua. Kama watu ni wengi ambao wananunua au watu ni wachache ambao wananunua, watu wenye nguvu ya manunuzi. Ndio hicho kipimo ambacho kinatumika kupima, hicho kinaitwa CPI. Umeona, kama ambavyo tuna GDP, Gross Domestic Product, ambayo inapima pato la mtu mmoja mmoja katika taifa, pato la mtu mmoja mmoja ile. Lakini sasa hii CPI yenyewe inapima namna jinsi bei zinavyobadilika au pressure ya bei katika uchumi wa nchi husika. Umeona?
Hii ni indicator muhimu kinoma na yenyewe CPI, kwa sababu na yenyewe inakufanya ujue kwamba uchumi wa nchi utakuwa stronger, hela currency ya nchi itakuwa stronger au itakuwa weak. Unaona, na ukishajua tu kwamba currency ya nchi itakuwa stronger, amini kwamba ni kitendo ambacho kinatafsiriwa ndani ya sekunde chache sana, na watu wanaenda kusell au kubuy kwa haraka sana, kwa unakuta soko linaitika kwa nguvu kubwa sana. Umeona, iwe ni NFP, iwe employment au iwe CPI, Consumer Price Index. Umeona? Ni yani ni inapima nguvu hii CPI inapima nguvu ya manunuzi, ndio maana tunasema ni Consumer Price Index, ni kipimo cha uwezo wa kuconsume, uwezo wa kupurchase wa watu ambao wanaishi katika nchi fulani. Umeona? Kwa hiyo na yenyewe ni muhimu. Hizo news zote ndio uziweke kwenye kalenda yako. Yaani hizo news hata uwe una trade news uwe hau trade news, lazima usijue, kwa sababu ukiwa hau trade news, hizi news zikiwa zina muda wake umefika, wewe manake hata technical zako unatakiwa uachane nazo, kwa sababu hizi news zitakuharibia tu hata technical. Na hapo ndo maana tunatakiwa hizi news tuzijue hata kama tutazitrade au hatutazitrade. Umeona? Kwa hiyo tuna hiyo NFP, alafu tuna employment and unemployment, alafu tuna hii CPI, alafu hiyo nyingine ndio hiyo GDP, gross domestic product, ambayo yenyewe inapima pato sasa la mtu mmoja mmoja katika nchi fulani, GDP, ambayo na yenyewe ni kipimo kikubwa cha kujua kwamba uchumi wa nchi utakuwa au uchumi wa nchi hautakuwa. Na tunaposema kwamba uchumi wa nchi utakuwa au hautakuwa, unakuwa kwa currency yake. Uchumi ni currency ya nchi. Umeona? Kwa hiyo currency ya nchi itakuwa au currency ya nchi haitakuwa. Na tukijua hivyo, maana hicho kitendo tunakitafsiri sekunde chache na tunawahi, tunaenda tuna buy au tuna sell, na soko linaenda uelekeo kulingana na information hiyo iliyotoka. Umeona? Sasa katika hizi news hizi nne ndo news kubwa na zenye umuhimu katika news. Sasa nimekugusia hapo kwamba usifananishe news na viashiria vya kiuchumi au tunasema economic factors. Hizi ni news, hizi ni taarifa ambazo zote almost zina hii CPI inatangazwa na serikali kila baada ya muda fulani. Umeona GDP waga inatangazwa na hapa sasa nazungumzia hizo nchi ambazo tuna trade hela zao, achana na Tanzania. Umeona hizo nchi kama UK, sijui Japani, Marekani, kote wana utaratibu maalum ambao yani umewekwa na utaendelea kuwa hivyo, haijalishi rais amebadilika au rais ni yule yule. Umeona kwamba news kama hiyo NFP kila Ijumaa, yani nitangia miaka na miaka mpaka leo haijawahi kubadilika. Ijumaa ya mwanzo wa mwezi NFP itatangazwa. Umeona, na hakuna mtu anaweza kuizuia kwa sababu ndo utaratibu. Umeona, kwa hiyo hizi ni news. Sasa kuna viashiria vya kiuchumi hapo, usije ukabahatisha. Hivi viashiria vya kiuchumi au economic factors tutavizungumzia siku nyingine. Umeona, lakini usivichanganye, yani unatakiwa ujue mapema kabisa hizi ni news, ni taarifa ambazo zinatoka, ambazo zina taarifa za kiuchumi, ndio maana zinawekwa kwenye kalenda ya kiuchumi. Umeona, kuna hizi taarifa alafu kuna economic factors ambazo zenyewe haziwekwi kwenye kalenda. Ni factors, ni sababu za kiuchumi ambazo watu wanazichunguza, ambazo ni ndo kama hivyo. Kwa mfano watu wanachunguza, kuna vitu vingi ambavyo tutaenda kuviangalizia huko, lakini kwa sasa hivi nisikuchanganye, ngoja tustiki kwanza na hizi news. Sasa hizi news nne ndo news zenye umuhimu, lakini kama kuna nyingine tutaendelea kuzijazia. Hizi kwanza ndo zenye umuhimu mkubwa, ila kuna nyingine zipo ambazo tutaendelea kuwa tunazigusa kadri tunavyoendelea, kwa sababu kuna nyingine specific unakuta zinaihusu labda index fulani. Kwa hiyo tutakavyoendelea kuwa tunaendelea kustudy, nitakuwa nawaelekeza nyingine news nyingine ambazo zitakuwa zinaihusu labda index fulani ambayo tutakuwa tumeifikia, tunaistudy hiyo ili tuijue. Lakini generally news ambazo zina affect masoko yote makubwa ambayo lazima yatakuhusu, iwe GBP USD, iwe Euro USD, iwe gold, iwe sijui USD CAD, USD NZD, yani hizi pair zote kubwa ambazo tunazitrade, news ambazo zinasababisha hizo currency zinakuwa na movement sokoni huko. Na movement ndo hela, kwa sababu movement ndo wewe una trade ndo unapata hela. Sababu soko likiwa bei imebaki 1000 hapo hapo, maana yake hakuna hela. Ili hela ipatikane, maana yake lazima bei iwe ina move. Umeona, sekunde moja bei 3000, baada ya dakika 5 bei imeenda 4000 au imeshuka 1000. Umeona, hizo ndo movement, ndo volatility hiyo. Nikisema volatility inamaanisha hiyo kupanda panda na kushuka shuka kwa bei. Umeona, sasa kwenye forex bei waga ipande ovyo ovyo, inapanda kwenye channel zake, kwenye njia zake ambazo ndo hizo tunazozistudy ili tuzikamate tuzijue. Kwenye levels kunakuwa kuna level. Umeona, ndo hizo support, resistance, demand na supply.
Ndio hizo technical sasa, ambazo huo ni upande wa mbinu za kiteknikali. Kwa hiyo hizi news naomba tuziweke kwanza, tuziweke mwanzoni kabisa, tuziweke kichwani na tujue kwamba hizi news zinasababisha volatility kubwa sokoni. Haijalishi mimi na trade news au mimi si trade news, hizi news lazima nizijue na ili nijue nafanya nini wakati zinapokuwepo, kama nazitrade au.